Ni alfajiri njema, tunamshukuru Mungu ya kwamba amezidi kuwa mwaminifu. Karibuni sana katika kipindi cha The Nuru Morning Show here at Mizpah TV, na nashukuru ya kwamba wapenzi watazamaji mumeungana nasi asubuhi ya leo ili tukaweza kujua mambo ambayo yametukia katika taifa letu na pia katika dunia nzima, na tunashukuru ya kwamba Mungu amezidi kuwa mwaminifu katika kila hali. Tunajua ya kwamba Mungu amezidi kutupigania. Ninajua ya kwamba tumekuwa na wakati ambao wengi wetu tunaweza ona ni kama haujakuwa rahisi, lakini kila asubuhi ambayo tumeweza kupewa na Mwenyezi Mungu ni wakati murwa wa kuweza kumshukuru Mungu, ni kwa sababu ya uaminifu wake. Na ninajua ya kwamba hata wewe mpenzi mtazamaji, ya kwamba Mungu kuna jambo ambalo amekutendea. Kuwaraushwa asubuhi, it is by the grace of God, ya kwamba kuna wengi labda walitarajia wataweza kuona siku ya leo, lakini hawakuweza kuona, na tunashukuru ya kwamba Mungu ameweza kutukirimia fadhili zake ambazo tunaambiwa katika neno lake ya kwamba ni mpya kila asubuhi, na tunashukuru ya kwamba mumeweza kujiunga nasi katika kipindi cha The Nuru Morning Show on this current affairs segment, na tunashukuru ya kwamba tutazidi kuangazia mambo ambayo yametukia katika taifa letu, na ninajua kwamba kuna wengi ambao wamejiunga nasi katika mitandao yote ya kijamii at Mizpah TV Kenya. Kuna wale ambao wamejiunga nasi katika Facebook, on YouTube. We are now live, na ninajua kwamba you can just invite a friend to watch this particular program, ni kwa sababu tutaenda kuangazia mambo ambayo yametukia katika taifa letu. Jana tuliona ya kwamba there was that ruling ambayo ilikuwa inaendelea, na kuna mengi ambayo yako katika magazeti yetu siku ya leo. Ninajua kwamba in matters about health, in matters about politics, in matters about governance and also katika society ambayo tuko, kuna mambo mengi ambayo yameweza kuangaziwa siku ya leo. Na kabla hatujaenda katika magazeti, we are going to have the verse of the day. And our today's verse comes from the book of Psalms chapter 73 verse 25. Psalms 73 verse 25. Na neno la Mungu linatuambia kwamba whom have I in heaven but you, and besides you I desire nothing on earth. Neno hili ambalo tumeweza kupata asubuhi ya leo kama the verse of the day. This particular word inatuambia kwamba whom have I in heaven, that ya kwamba wakati mwingine huwa tunajiuliza msaada wetu utatoka wapi. Na mwandishi wa Zaburi hii wakati ambapo ilikuwa inaandikwa aliweza kuangazia jambo ambalo it is looking, if you read in the book of Hebrews chapter 12, the Bible says that looking unto Jesus, the author and the finisher of our salvation. And here tunaambiwa kwamba whom have I in heaven but you, ya kwamba wakati ambapo unaangalia juu mbinguni ama wakati ambapo unajiuliza msaada wangu uko wapi, ya kwamba ni nani ambaye ninamwangalia. This particular verse inatuambia whom have I in heaven but you, na imeuliza swali but you, ya kwamba hakuna mtu mwingine ambaye tunamwangalia isipokuwa Mungu aliye juu mbinguni. Alafu inatuambia kwamba and besides you, kando yako, I desire nothing on earth. And this particular segment ambayo imeweza kuangaziwa katika this particular verse, that I desire nothing on earth, it is not that we don't need the things that surround us here at katika dunia. Lakini mwandishi alipokuwa akiandika, kusudi lake lilikuwa ya kwamba ijapokuwa tunaangalia mambo mengi ambayo yametuzunguka, ya kwamba tunaweza kuwa ya kwamba tuko na mtazamo ama tegemeo letu ni jambo fulani, lakini wakati ambapo umeangalia juu mbinguni, umeangalia kwamba hakuna mtu mwingine ambaye unamwangalia isipokuwa Mungu, you will have this prayer that and besides you I desire nothing on earth, ya kwamba hakuna mtu mwingine, ya kwamba hakuna jambo lingine that I can be able to serve except God. Kuna wengi ambao labda they are serving their own wealth, ya kwamba wameweka matumaini yao in the physical things, in the things of the world, lakini inafaa ya kwamba we anchor everything that we have to God, ya kwamba he is the author and the finisher of our lives, ya kwamba yeye ni Mungu ambaye alituumba. Na katika this particular verse tunaambia, and besides you I desire nothing on earth. It is not that we are ignorant that we need everything that we have on earth, ya kwamba tunahitaji fedha, tunahitaji mali ambayo Mungu ameweza kututunikia katika dunia. But when we say that we desire nothing on earth, inaonyesha ya kwamba Tumeweza kujifungamanisha na Mungu ambaye ni Mungu Mwenyezi, ya kwamba asubuhi ya leo, ijapokuwa kuna mambo mengi ambayo tunatafuta kama wanadamu, kuna wengi ambao tumeondoka tunaenda katika kazi. Labda siku ya leo wewe unasema ya kwamba mimi ninategemea hii kazi ambayo nimeamka kwenda kufanya, lakini neno hili linatuambia kwamba I desire nothing on earth. Si kwamba hatutafanya kazi, lakini inatuambia kwamba when you desire nothing it means that your hope is in God, ya kwamba umeweka matumaini yako kwa Mungu, haujaweka matumaini yako in the things of the world, that you desire only God. Wakati ambapo umemweka Mungu mbele, all the things ambazo unatarajia katika maisha yako yataweza kutimia. And that is the verse of the day, and we give God all the glory because of this particular verse ambayo imetu encourage siku ya leo, ya kwamba tunapoanza siku yetu siku ya leo, ya kwamba we should anchor our faith in God, na tujue ya kwamba we desire nothing here on earth. We desire nothing, ya kwamba hatujajifungamanisha na vitu, ijapokuwa tunahitaji mali, tutaweka matumaini yetu kwa Mungu. Hatutategemea mambo ya dunia. Ni kwa sababu wengi wanataja magari, wengi wanataja vitu vya maana, lakini sisi asubuhi ya leo tunalitaja jina la Yesu Kristo na Mungu wetu. Na ninajua kwamba umebarikiwa, na tukiwa tumebarikiwa na neno hilo la asubuhi, this particular Nuru Morning Show is proudly brought to you by Mizpah Prayer Center. And Mizpah Prayer Center is located 14 kilometers from Nakuru City. And Mizpah Prayer Center, it is a great place for prayer. Now you can come as an individual and also as a group. Ninajua kuna wale ambao you are in your church setup, mnajiuliza ya kwamba tutaenda wapi ili tukaweza kukua na wakati wa maombi. Tuko na this particular prayer item that we want to have time to do fasting. But I want to tell you today that when you come to Mizpah Prayer Center, you will have an humble time. Utaweza kujitangamanisha na every other distraction, na utaweza kuja katika mlima huu na utaweza kuwa na wakati, because this particular prayer mountain is specifically dedicated for us, ya kwamba wakati ambapo tunakuja katika mlima huu tutakuwa na wakati wa kuweza kuwa katika uwepo wa Mungu. And Mizpah Prayer Center iko na very pristine environment, a cool environment to give you an humble time to be in the presence of God. And Mizpah House of Prayer invites you to the annual Sonship Prayer Summit that will be happening here at Mizpah Prayer Center. And I tell you, this particular meeting, you don't need to miss this particular meeting. Ni kwa sababu ni mkutano ambao umeandaliwa mahususi kabisa kwa ajili yako na kwa ajili yenyu wapenzi watazamaji. Ni kwa sababu kuna wengi ambao walikuwa wanauliza mkutano huu utaanza siku gani, and now it is now official that the meeting of the annual Sonship Prayer Summit will begin on the 22nd of this particular month. Na najua kwamba tumebakisha siku chache ili tukaweza kuanza mkutano huu, and it will be a moment of worship, a moment of prayer, and a moment to receive the Rhema word of God from the fathers of this land. Na ninajua kwamba mababa watakutana na pia wana katika ufalme wa Mungu, na it will be a moment of us even as sons to receive the Rhema word of God and also the blessings of the Father. Ni kwa sababu huwa tunaambia kwamba we need to honor, and ninajua wale ambao they know Apostle Moses, and most of the time huwa anasema that we should is an apostle of honor. And I tell you, when we just get to this particular meeting ya annual Sonship Summit, it will be a moment to even honor the fathers. Na ninajua kwamba mkutano huu ambao utakuwa katika mlima wa Mizpah Prayer Center kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 26, it is a moment where apostles, pastors, ministers and all intercessors will be meeting here at Mizpah House of Prayer kwa wakati wa maabudu, wakati wa kuwa katika uwepo wa Mungu. And this summit will kick off on the 22nd to the 26th of this particular month of June, and it is only 2 weeks to come na mkutano huu utaweza kuanza. Kwa wale ambao wanatoka mbali, if you're coming from different counties, neighboring counties of Nakuru County, you can book accommodation, because here at Mizpah House of Prayer and Mizpah Prayer Center, we have accommodation, and you can just book your accommodation as early as now. Ninajua kuna wale ambao wameweza kubook their accommodation, because when we'll be having the conference, ninajua kwamba wakati wa the 22nd It will be on a arrival time, na tutakuwa na wakati wa wageni kuweza kufika katika mlima huu, na that meeting will kick off on that particular day. Na ninajua ya kwamba mkutano huu ambao umeandaliwa chini ya uongozi wa Mtume Daktari Jesse Karanja and Reverend Margaret Karanja, it is a meeting that will impact even the sons, and also the fathers will gather here to be able to give the Rhema word of God. For inquiry, if you want to make any inquiry, if you want to be a partner in this particular meeting, unaweza kuwa pale you're asking, ninaweza aje kupartner with this particular meeting ambayo inakuja. You can be a partner to this meeting, or if you want to book accommodation, you can call this number ya office ambayo ni 0727 766 553, 0727 766 553, and you'll be guided on much more about this particular event that is upcoming here at Mizpah Prayer Center. And now tukiingia katika magazeti, ninajua kwamba siku ya leo kuna mambo mengi ambayo yameangaziwa katika magazeti yetu, na katika gazeti la The Daily Nation tunaona picha ya the former deputy president Rigathi Gachagua imeweza kuwekwa on the front page, na gazeti hili wameweza kuangazia masuala mbalimbali hapa. Ninaona ya kwamba there is matters about politics, there is about matters about the protest that was happening yesterday. Ninaona ya kwamba kuna mambo ya Ebola and matters about health imeweza kuangaziwa pia katika gazeti hili, na pia there is that gentleman ambaye aliweza kuangaziwa sana wakati wa 2024 protest ya the Gen Z protest on the finance bill ambayo it happened in 2024, pia imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. And we have matters about court and other matters about SHA and pia matters about leadership imeweza pia kuangaziwa katika gazeti hili. And now as we begin, Gachagua next step, that is the headline of the Daily Nation, Gachagua's next step. Katika gazeti hili tunaona ya kwamba the High Court upholds Gachagua removal from office, setting stage for a fight back. Na katika gazeti hili tunaangazia ya kwamba the former deputy president Rigathi Gachagua and his political strategies were last night weighing their next move after a high court dealt a major blow to his efforts to overturn his impeachment. And that particular landmark judgment iliweza kutolewa siku ya jana after a very long day of 11 hours of that particular bench sitting and reading that particular judgment. And katika gazeti hili wameweza kuangazia some of the precedents that were set yesterday in that particular case ambayo ilikuwa ya the former deputy president Rigathi Gachagua, because this particular case and this particular ruling was being awaited by many of Kenyans, kwa sababu it is one of the judgment ambayo ilikuwa imesubiriwa kwa hamu na gamu. Ni kwa sababu katika gazeti hili wameweza kusema ya kwamba this particular judgment was to shift even the political scenes in our nation. Na in a landmark judgment delivered at Ceremonial Hall of Milimani Law Court, the court upheld his impeachment and awarded him 50 million damages that was payable by the Senate after finding senators violated his right of fair trial by refusing to adjourn that particular proceeding. And this was one of the issues ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, ni kwa sababu yesterday waliweza kutoa that particular award, koti iliweza kutoa that particular ruling that Gachagua should be awarded 50 million payable by the Senate, ya kwamba wakati ambapo that particular case was brought to the Senate, there was violation of his rights for fair trial, and they also refused to adjourn that particular meeting wakati ambapo he fell ill on that particular fateful day. Na katika gazeti hili wameweza kuangazia some of the issues, and pia waliweza kuangazia one of the major issues about public participation, in matters about public participation. Na katika gazeti hili wameweza kuangazia that particular ruling ambayo imezoa tumbo joto katika mitandao ya kijamii, na tumeona kwamba the lawyers waliweza kusema kwamba this particular ruling, different lawyers waliweza kutoa their own their own feedback about this particular ruling. Na waliweza pia kuangazia, kama vile imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, matters about public participation, because in this particular ruling the judges stated that that public participation that was conducted by the parliament, it was the public participation ilikuwa imemeet the threshold ambayo inatakikana. And some of the lawyers were questioning in matters about the numbers of people that participated in that particular public participation. And now the ruling ambayo iliweza kutolewa jana, the judges clarified and said that even if there were two people ambao walikuwa katika that particular public participation that was given in the gazette notice that was iliweza kutolewa, the threshold ya that particular meeting the threshold of that particular public participation ilihitaji tu just a good way of that particular process, the process itself. If the process itself was okay, the numbers of the people that participated in that particular public participation was not necessary, kama vile that particular judgment iliweza kutolewa na pia imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. And while the judgment leaves him with an option of appealing the way to the Supreme Court, the decision raises fresh questions about his eligibility to seek elective office and political consequences, because as per now in that particular ruling ambayo iliweza kutolewa siku ya jana, tunajua ya kwamba now the former deputy president Rigathi Gachagua at this moment hawezi kusimama in any public office, running for any public office. Na tunajua ya kwamba this particular case, previously we saw that the High Court iliweza kupeana that particular ruling, and also this particular case iliweza kufikishwa hadi Supreme Court when this particular of impeachment iliweza kukua ikiangaziwa, as people and lawyers, they were seeking legal address on this particular matter that was happening in matters about the judicial precedent that was set in that particular case. Na tunaona katika gazeti hili wameweza kuangazia some of the strategies, because yesterday was a tough day for his successor Professor Kithure Kindiki, because that ruling would affect differently the seat of the deputy president, that is Professor Kithure Kindiki. Na tunaona ya kwamba katika gazeti hili wanasema the court ruled that the impeachment proceedings are not beyond judicial scrutiny, and this particular ruling imeweza kuleta a lot of questions in matters about how lawyers and judges interpret this particular constitution, because we saw there was a different aspects of how the lawyers were interpreting the particular aspects of this constitution. Ni kwa sababu kulionekana there was a big drift in matters about the interpretation and the precedent that was set by different judgments ambazo ziliweza kusomwa yesterday. Na tunaona katika gazeti hili wameweza kuangazia matters about the next move of the former deputy president, that is Rigathi Gachagua. And wameweza kusema ya kwamba katika gazeti hili wameweza kusema ya kwamba pia in matters about politics, the court dismissed claims that the House speakers and the MPs were biased, noting without evidence the allegations were merely suspicious and amounted to political dissatisfaction. Na katika gazeti hili pia wameweza kuangazia matters about public participation, kama vile nimeweza kusema, the court ruled the National Assembly held a constitutionally sufficient exercise by providing reasonable notice and multiple channels of engagement for citizens to be heard. And this is one of the matters ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, because a lot of people in the public were questioning this matter about public participation and who took part in that process ya public participation. Na pia tunaona ya kwamba as we wind up on this particular story ya the former deputy president, the court judgment, the violation of the Gachagua's right under Article 47 and 50 of the Constitution does not vitiate the impeachment process undertaken under Article 145. And now the question ambayo a lot of Kenyans are having, If they say the court said that this particular judgment are violated in the Senate, in that process that was happening in the Senate, that it violated the rights of that particular complainant, that is Rigathi Gachagua, the former deputy president. Some of them were questioning, kama vile imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, how did the court come into conclusion in saying that they uphold this particular ruling, kama vile imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. Na pia wewe mtazamaji unaweza kutuambia maoni yako ni yepi kuhusu this particular case ambayo yesterday it took 11 hours ya kwamba walikuwa wanasoma that particular ruling for a very long time, and the lawyers had to sit down for that long hours to be able to listen to this particular judgment ambayo imeleta a big question about now the interpretation of our constitution. And also you can give us your views on our SMS line on 0799 200 100, and we'll be able to make the conversation going. And on other matters, katika gazeti la The Daily Nation, tunaona pale a very interesting story ambayo imeweza kuwekwa picha ya the former Chief Justice David Maraga akiwa ameshikiliwa na watu kadhaa hapo, na tunaona Maraga arrested as police quelled forest grab protest. And we know yesterday there was that particular protest ambayo ilikuwa inaendelea katika mji wa Nairobi, in matters about that particular case ambayo some of the activists wamesema ya kwamba that particular parking ambayo inataka kutengenezwa in one of the designated in Nairobi Park, National Park, it is something that is going to bring a lot of issues. Na tunaangalia katika gazeti hili, the relocation, KWS said it is relocating animals, the animals orphanage to increase rescue and rehabilitation capacity. And we see Maraga arrested over forest grab protest. And katika gazeti hili wameweza kusema ya kwamba tunaona ya kwamba wameweza kuangazia this particular story, na tunaona ya kwamba kuna picha ya the former Chief Justice David Maraga who was arrested yesterday during that peaceful demonstration against plan to exercise section of Nairobi National Park to pave the way for a new animal orphanage. The protests were sparked by plans by the Kenya Wildlife Service, that is KWS, to set aside 89 acres of the park for the facility. And KWS has defended that particular project, insisting it is a conservation investment and not a parking facility for Bomas of Kenya Conference Center. And this is one of the issue ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, because we saw Mr. Maraga joined hundreds of activists in opposing the project, saying that as a presidential candidate of the United Green Movement, UGM, he could not stand by and watch the protected land being cleared under unclear circumstances. And this is one of the issues ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. And some of the leaders were now questioning about how we use the public properties and public land. Ni kwa sababu this particular issue imeweza kuzoa tumbo joto, ni kwa sababu a lot of questions zimeweza kuuliza in matters about how we get access to in allocation of public land. Na pia katika gazeti hili wameweza kuangazia some of the instances ambazo the Kenyan government has been able to take different public land to use in different projects, kama vile imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. And recently we've seen there is a tussle in Nakuru County, in the State House in Nakuru County, ambayo there is a land that was allocated in that place ambayo pia iliweza kuleta a lot of questions. And this one pia imeweza kuleta a lot of questions because there was an allegation that this particular facility, the 89 acres ambayo it was set aside, ilikuwa itumike as a parking for the Bomas of Kenya Conference Center ambayo inaendelea kufanyiwa renovation in Nairobi County, kama vile imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. And that particular story, you will get it in page 6 of the Daily Nation. When you get your newspaper, you will be able to read a lot more about that particular story ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hilo. And On other matters, katika gazeti la The Daily Nation page 3, tunaona ya kwamba kuna mwanarika mmoja ambaye ameweza kuangaziwa katika gazeti hili. Mr. Speaker Sir speaks out, Gen Z Ezekiel Kiama who stormed parliament reappears. Na ninajua ya kwamba Wakenya wengi walikuwa wanauliza the whereabouts of Ezekiel ambaye aliweza wakati ambapo that particular protest ya 2024 ambapo iliweza kufanyika, alikuwa mmoja wa wale ambao waliweza kuingia katika the parliament na aliweza kukua anajulikana sana as Mr. Speaker Sir, ni kwa sababu ya kanda ya video ambayo aliweza kuchukua akiwa katika kiti cha spika wa bunge akisema Mr. Speaker Sir. Na tuna katika gazeti hili wameweza kuangazia kwamba after disappearing from the public eye for nearly 2 years, he has emerged to recount a harrowing journey of defiance, tragedy and survival. And for many became the face of rebellious generation for the state person of interest. Na aliweza kushare that particular story. Ameweza kusema ya kwamba aliweza kuenda katika maficho ni kwa sababu ya that particular finance bill ambayo iliweza kuleta mshike mshike mwaka wa 2024, na alikuwa baadhi ya wale vijana ambao walikuwa wakiongoza kundi hilo la kuweza kupinga that particular finance bill ambayo iliweza kukataliwa mwaka wa 2024. Na katika gazeti hili ameweza kutoa taarifa kuhusu mambo ambayo yalitukia wakati ambapo aliweza kukua ameweza kupotea katika macho ya watu wengi, na watu wengi walikuwa wanauliza aliweza kuenda wapi. Wengi wakaweza kusema ya kwamba ni kama aliweza kuaga dunia, lakini sasa ameweza kujitokeza na akasema ya kwamba yeye yuko hai, na ijapokuwa kuna changamoto mingi ambayo zimeweza kuangaziwa katika gazeti hili, ameweza kusema ya kwamba yeye bado atazidi kupigania haki za wananchi. Na we know that this particular Thursday the budget will be tabled in the national the parliament, na ninajua kwamba this particular finance bill ambayo inatarajiwa kuweza kupitishwa, it is one of the issues ambayo some of the agendas ambazo ziliweza kuangaziwa katika that particular finance bill ambayo iliweza kupelekea that protest ambayo iliweza kufanyika mwaka wa 2024 are some of the challenges ambazo zimeweza kuangaziwa katika gazeti hili, featuring this particular story ya Ezekiel who is popularly known as Mr. Speaker Sir. Na pia aliweza kusema kwamba the matters ambazo waliweza kuangazia in that particular year ya 2024 finance bill, they are more worse in this particular finance bill ambayo inatarajiwa kuweza kupitishwa ama kuweza kupelekwa katika bunge siku ya Alhamisi. Na tunaona katika gazeti hili wameweza kuangazia some of the instances and some of the cases za wale vijana ambao waliweza kupoteza maisha yao katika that particular protest ambayo iliweza kufanyika in that particular year ya 2024. And a lot of leaders and a lot of Kenyans are now awaiting this particular budget ambayo inatarajiwa kuweza kupelekwa katika bunge siku ya Thursday. And a lot of Kenyans are now questioning in matters about the revenue, the collection of revenue and matters about the loans ambayo inatarajiwa pia kuangaziwa katika that particular budget, because a lot of Kenyans katika gazeti hili wameweza kusema ya kwamba they are fearing that they are going to service a lot of loans in that particular budget and high taxes as some of the proposals ambazo zimeweza kuangaziwa in that particular budget ambayo itaweza kupelekwa katika bunge siku ya Alhamisi itaweza kukuwa ni one of the most expensive budget to be able kuweza kusomwa katika taifa letu. Na tunaona katika gazeti hili wameweza kuangazia some of the instances and some of the stories about some of the Gen Zs ambao waliweza kupoteza maisha yao kama vile imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. And when you get your newspaper, you'll be able to get much more of this particular issue ya that particular story ya wale vijana ambao waliweza kukua katika taifa letu wakiweza kuongoza maandamano yale against that finance bill ambayo iliweza kupitishwa mwaka 2024 kabla ya Rais Daktari William Ruto kuweza kuitupilia mbali. Na in page 8 of the Daily Nation, we have Revenue talk hit snag as MPs offers counties 425 billion. And this has been a major concern kama vile imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, the allocation of funds katika in counties. And we saw the negotiation stalled after Senate and the National Assembly failed to agree on allocation. And this has been one of the matters ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. Na in the recent past tumekuwa tukiangazia hata katika magazeti ambayo tumekuwa tukisoma ya kwamba there was that conversation that was going on between the National Assembly and also the Senate on matters about the allocation of funds into the counties, because we know we are serving in a government or in an era of devolution. Na this particular issue imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, na tunaona ya kwamba talks between the National Assembly and the Senate on the division of Revenue Bill 2026 collapsed yesterday after the two houses failed to agree on the allocation of the county governments, deepening the standoff over the equitable share of the national revenue. And that this has been one of the issues, because some of the leaders were now questioning about waliweza kuinua that particular bill na that particular statement ambayo ilikuwa inatumika in that push ya BBI ya kwamba one man one vote one shilling. Na pia katika gazeti hili wameweza kuangazia kwamba there has been an issue about the equitability of the share of revenue, national revenue in different counties, kwa sababu some of the counties were complaining that some of other counties ambazo hazina watu wengi zimekuwa zikipewa a lot of allocation of money ambazo zinakosa hata kutumika. Most of the counties zimekuwa zikipeleka refunding the allocation back to the national government without even using a penny of that amount. Na kumekuwa na a lot of questions about that particular issue ya equitable share of the national revenue, kama vile imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, because the mediation committee co-chaired by Alego Usonga MP, that is Samuel Atandi, and Mandera Senator Ali Roba, adjourned after the National Assembly raised its offer slightly from 420 billion to 425 billion, below the Senate 440 billion position, because some of the counties were urging that they need to be allocated a lot of funds. And we see katika gazeti hili the Senate ilikuwa imefika at an agreement of 440 billion shilling, but now the National Assembly waliweza kufika, waliweza kukuwa wamesimamia that position ya kuwa the allocation of that particular finance and the allocation of national revenue to the counties iwe 420. But after that conversation and discussion waliweza kuongeza that particular allocation to 425. But now there is a dissatisfaction in the position ya the Senate ambayo inasema ya kwamba the allocation should move for 425 to 440 billion. That is the position of the Senate kama vile imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, na tunaona ya kwamba senators had earlier lowered their demands to 454.7 billion to 443 billion and later to the 440 billion in a bid to close the gap. And a lot of issues and a lot of questions zimeweza kuangaziwa katika gazeti hili in matters about the priorities that we have as a nation, kwa sababu the division of revenue bill sets to how the National Assembly raised revenue in shared between the national and the county governments, because a lot of leaders were now questioning if you're going to allocate a lot of money into the counties, now in matters about the collection of taxes and collection of revenue from those particular counties, it is always delayed. So katika gazeti hili wameweza kusema ya kwamba when they are allocating this particular amount of money into counties, most of the time some of the counties face a lot of delays in disbursement of the revenue ambayo inatoka from the national government to the county governments. Na wameweza kusema ya kwamba most of the counties suffer delay na wameweza kuwa wakipitia wakati ambao ni mgumu in paying their bills in the counties and in matters about also developments in the counties, ni kwa sababu this is the particular revenue allocation ambayo hutumika katika maendeleo in different counties. Na Tunaona katika gazeti hili wameweza kusema ya kwamba that the counties, mmoja wa viongozi aliweza kusema we can only raise 3 billion, bringing allocation of 423, and further consultation we can add 1 billion to reach 424, he said. And this is one of the leaders in the parliament. Na waliweza kusema ya kwamba this particular location, some of them and some of the leaders were now questioning about the priorities that we have as a nation, because waliweza kusema ya kwamba the national and the devolution, it should be strengthened by giving allocation of money into counties for the counties to be able to do developments in the local areas, because this is one of the major issues that has been affecting devolution in our countries, kama vile imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. Na tunaona katika gazeti hili wameweza kuangazia some of the counties and some of the counties and the amount of money ambazo zilikuwa zinapelekwa katika different counties in our nation. Na tunaona ya kwamba the Commission of Revenue Allocation, that is CRA, had recommended 459 billion for 2026 to 2027 financial year, and widening the gap between the technical advice and the political agreement. And a lot of leaders were now questioning, is this a political move or a technical, financial technical issues? Because some of them were now saying that this particular finance allocation of revenue, it is politically motivated. And some of the leaders were now saying that we should not politicize in matter, we should not bring politics in matters about the allocation of money into counties, because we are now going to kill devolution in our country, kama vile imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. And we see a lot of leaders wameweza kutoa their sentiments in matters about regarding this particular issue ya revenue allocation in different counties. And there is also a question in matters about how senators wamekuwa wakihandle this particular matter about allocation of funds, because there was a question ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, because some of the senators are now in the bid of becoming governors. They are now pushing to a higher allocation of money for them to be able, when they get to, if they get elected into those positions, yeah, the governor and other positions, watakuwa able to access this particular fund. And that has also been an issue katika gazeti hili. Na pia wameweza kuangazia some of the areas ambazo zimekuwa zikipokea different funds, na when you get your newspaper you'll be able to get much more katika gazeti hili, because wameweza kuangazia different counties ambazo zimekuwa katika gazeti hili. Tumeona ya kwamba kuna that particular location ambazo zimeweza kuangaziwa katika gazeti hili. Na as we wind up, there is that story ya NCPB imeweza kuangaziwa in page 14 in matters about fertilizer bags. After the protest of farmers, there was that protest ambayo iliweza kuendelea, and we saw farmers wameweza kuprotest about the issue about 100,000 fertilizer bags that was the board iliweza kuleta, it was not given to those particular farmers, kama vile imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. And when you get your newspaper, you will be able to get much more stories ambazo zimeangaziwa katika gazeti hili. Na ninajua kwamba kuna wengi ambao wameweza kututumia rafa fupi katika nambari yetu. Tunashukuru sana kwa sababu ya utazamaji wenyu. Ninataka tu niwakumbushe ya kwamba Mizpah House of Prayer invites you to the annual Sonship Prayer Summit that will be happening here at Mizpah Prayer Center from the 22nd to the 26th of this particular month. Na mkutano huu utaanza kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 26. If you want to have accommodation here at Mizpah Prayer Center, you can book your accommodation, because this particular meeting, it will be a meeting where fathers are going to meet the sons katika ufalme huu. Na ninajua kwamba kuna watumishi ambao wameandaliwa kwa ajili ya mkutano huu, tukiongozwa na Mtume Daktari Jesse Karanja and Reverend Margaret Karanja, pamoja na viongozi mbalimbali na watumishi wa Mungu mbalimbali ambao watahudumu katika mkutano huo. And I just want to invite each and every one of us. Mkutano huu, it is an interdenominational meeting that will be happening here at Mizpah Prayer Center from the 22nd to the 26th of this particular month, and it is a tent meeting ambayo itakuwa na watu ambao watatoka sehemu mbalimbali ya taifa letu, na ninajua kwamba hata kuna wale ambao wako katika mataifa ya nje, but they have purpose to specifically come to the annual Sonship Prayer Summit that will be happening here at Mizpah Prayer Center.
And this is the third meeting of the annual Sonship Prayer Summit that was initiated by Apostle Dr. Jesse Karanja and Reverend Margaret Karanja, together with the leadership of Mizpah Prayer Center and also other leaders ambao wamekuja pamoja ili kuweza kufanya mkutano huu ukawa ni mkutano wa kuweza kufanyika katika mlima huu kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 26. If you want to book your accommodation, if you want to be a partner in this particular meeting, you can call on this number on 0727 766 553. Ninashukuru wapenzi watazamaji kwa sababu ya utazamaji wenyu na kwa sababu ya kujiunga nasi katika kipindi cha The Nuru Morning Show. Ninawatakia siku njema, mubarikiwe sana na Mungu azidi kuwatenda mema.